Akizungumza wakati wa warsha ya uwasilishaji wa ripoti hiyo jijini Dar es Salaam, msimamizi wa mradi huo Dr. Madaka Tumbo amesema wamefanya tafiti kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu na wamebaini mabadiliko ya tabia ya nchi yamesababisha ongezeko la joto ambalo limesababisha taka kuoza kwa haraka na kusababisha uharibifu mkubwa unaosababisha ongezeko la taka oza.
Tumeweza kufanya greenhouse gas assessment kuweza kujua how much greenhouse gas inakuwa emitted from food waste, na from baseline tumeona ni tani za carbon 250,000 zimekuwa zikitolewa, lakini in future zina double 3 times ya hii ambayo tuna generate sasa. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuwa na mipango endelevu ya kupunguza swala zima na kujenga uwezo namna ya ku manage taka ambazo zinatokana na vyakula.
The Dar es Salaam Urban Resilience Programme is funded by and delivered by the UK Green Cities and Infrastructure Programme, which is a UK government initiative that is working around the world to reduce emissions from greenhouse gases and improve climate resilience.
Naye mkurugenzi wa asasi isiyo ya kiserikali ya Utu na Mazingira HUDEFO, Sara Pima, amesema mradi huo utaboresha hatua ambazo wadau wa mazingira wanazichukua sambamba na kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa safi na salama.
Tumeweza kuona wanavyoenda kushughulikia swala la climate finance. Climate finance tunaamini ni katika waste management ni kitu muhimu sana ambacho kitasaidia katika kutengeneza miundombinu ya udhibiti taka na kuelekea katika uchumi rejeshi ili tuweze kudhibiti taka na kuwa na mazingira mazuri na kulinda rasilimali zetu kwa uendelevu.
Kwa sasa tunazalisha wastani wa taka 654 kwa siku, lakini uwezo wetu ni zisizozidi taka tani 400 ambazo zinaondolewa kila siku. Hii inasababishwa na uchache wa vifaa ambavyo tunavyo, lakini pia na miundombinu iliyopo ya ukusanyaji wa taka.